Ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango tarehe 12 mwezi wa 9 mpaka tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Sasa itakuwa kama nilivyosema ziara ya siku tatu, na akiwa hapa Mwanza Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 hii atazindua jengo la wodi ya saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando. Hii ni uwekezaji mkubwa na ni huduma kubwa sana ambayo tunatarajia itapatikana kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, badala ya kuondoa hapa wanapopata matatizo ya saratani kuwapeleka Ocean Road Dar es Salaam. Basi tunatarajia kwamba tuweze kupata huduma hizo hapa Mwanza kutokea hospitali ya Bugando. Of course, huduma zitakazotolewa na taarifa mtaipata hapo ni matibabu kwa njia ya mionzi, radiotherapy, dawa za kinyuklia, nuclear medicine na matibabu mengine ambayo tayari yanatolewa pale. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, pana jengo moja la saratani pale, lakini hili ni jengo moja kubwa zaidi na yameungana pale, kutakuwa na wing A na wing B. Matibabu ya chemotherapy, huduma za kuona wagonjwa wa nje na huduma ya kulaza wagonjwa wodini. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa uliofanya pale, na tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba ameridhia kuja kuzindua jengo letu hilo. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais ataelekea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza, hospitali ya Sekou Toure, ambapo atazindua jengo la mama na mtoto lenye thamani ya shilingi bilioni 10.1. Mradi huu utakuwa na manufaa yafuatayo: utaboresha huduma ya afya kwa wananchi hususan akina mama na watoto, utapunguza msongamano kwa wagonjwa uliopo sasa ambao utatoa huduma kwa vitanda kama 260 pale pale, lakini utapunguza tu vifo. Natarajia pia kwamba huduma zitakazotokana na uboreshaji wa huduma huo hapo Sekou Toure utapunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua na katika hatua zote za ujauzito. Pamoja na hii pia ni vizuri kusema kwamba jengo hilo pia litakuwa na eneo mahususi la matibabu kwa watoto ambao tunaita pediatrics. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa, na baada nitumie pia fursa hiyo kumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuridhia pia kuja kuzindua jengo letu hilo ambalo ni awamu ya awali katika uwekezaji mkubwa zaidi unaoendelea pale Sekou Toure. Mnajua, na kama mnavyofahamu bado tunasubiri matokeo ya sensa, lakini tayari tunajua kwamba mji wa Mwanza na manispaa ya Ilemela kwa pamoja baada ya Dar es Salaam ndio ina concentration ya wingi wa watu wengi zaidi Tanzania kuliko eneo lingine lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Dar es Salaam ina hospitali za mkoa tatu, ina Ilala, Amana, ina Temeke na ina Mwananyamala. Sisi tuna hospitali ya mkoa moja hiyo ya Sekou Toure na hospitali za wilaya moja ile ya Buswelo Ilemela na hii ya Butimba. Lakini kwa wingi wa watu tunataka kufanya mkakati wa makusudi kuiomba serikali kuzingatia concentration ya kidemografia ya watu wa Mwanza na hatua hii ya kuongeza huduma ya kuboresha upatikanaji wa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa kabla hujaenda kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ni jambo kubwa, na tunaamini kwamba tutakuwa tumeboresha sana upatikanaji wa huduma za afya katika mkoa wa Mwanza. Na kusema kweli, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na serikali na ambao unaendelea kufanywa na serikali katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Baada ya uzinduzi huo, Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuwa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela ambapo atazindua stendi ya kisasa ya mabasi na maegesho ya malori ya Nyamhongolo yenye thamani ya shilingi bilioni 26.6. Wengi mnaujua mradi huu ni mradi mkubwa, mradi ambao unalenga kuondoa msongamano wa mabasi na magari makubwa kuingia katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo tuna stendi kwa upande wa Ilemela kule Nyamhongolo na kuna stendi kwa upande wa Nyamagana, stendi kuu ya Nyegezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais atazindua stendi hiyo ya Nyamhongolo kwa upande wa Ilemela, na huo utakuwa mradi wake wa tatu ambao anategemea kuzindua kwa siku hiyo. Kama mnavyofahamu, peke yake huo mradi pia unakadiriwa kukusanya zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka. Unakusudia kuvutia uwekezaji, idadi ya wafanyabiashara ndani ya halmashauri, lakini pia kama nilivyosema awali, kuboresha mazingira ya usafiri na usafirishaji wa abiria katika mkoa wetu na katika majiji. Siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 9, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa chanzo cha maji Butimba. Ndugu waandishi wa habari, mradi huu mkubwa utazalisha lita milioni 48 kwa siku. Sasa hii lina umuhimu wa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu Mwanza, jiji la Mwanza, na maana jiji la Mwanza na Ilemela kwa pamoja, tuna mahitaji ya lita milioni 160 za maji kwa siku. Mpaka sasa hivi mamlaka za maji husika zinazalisha lita 100, sorry, lita 90, lita milioni 90. Kwa hiyo tuna deficit ya kama lita kama milioni 70. Kwa hiyo hii uwekezaji huu unaofanywa Butimba kama bilioni 70 hivi utaleta bilioni maji lita milioni 48 zingine kwa wakazi wa mkoa wa jiji la Mwanza na maeneo ya jirani. Bado tutakuwa na upungufu wa lita kama milioni 25 hivi, 25, 22, 23, 25. Lakini nalo hilo ni jambo ambalo tumejielekeza kwa serikali na tayari maeneo na miradi husika ya nyongeza inaelekezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika wakazi wa mkoa wa jiji la Mwanza wote wanapata maji. Napenda kusema wa jiji, lakini nikisema hata maeneo mengine nje ya jiji, Kisesa, Usagara ambayo tayari mnajua ni wilaya ya Misungwi na wilaya ya Magu respectively, wote watanufaika na miradi hii. Kwa hiyo tutakuwa pale Butimba inshallah siku hiyo tarehe 14 asubuhi kuzindua, kuweka jiwe la msingi katika mradi huo wa chanzo cha maji cha Butimba. Mradi huu unasimamiwa na MWAUWASA, Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira ya Mwanza. Gharama yake ya mradi huu kama nilivyosema ni bilioni 69.3. Utekelezaji wake umefikiria 40% na unatarajia kukamilika mwezi Machi mwakani 2023. Kwa hiyo hayo ndio taarifa za miradi ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais anakuja kutembelea. Lakini naomba pia nitumie fursa hii sana, ndugu zangu waandishi wa habari, muwahabarishe umma na watu wetu wa Mwanza wajitokeze kwa wingi sana katika maeneo hayo ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuja kuzindua miradi hii. Moja kwanza kwa sababu ya kuunga mkono na kuonyesha shukrani yetu wakazi wa mkoa wa Mwanza kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta kama hizo tulisema za afya, za miundombinu, za maji, za elimu. Kwa hiyo ombi langu kwa wakazi wenzangu wa Mwanza ni kwamba tujitokeze kwa wingi kumpokea Makamu wa Rais katika maeneo hayo ambayo yatapita kwa ajili ya kuzindua miradi hii. Naomba tujitokeze kwa wingi kwenye maeneo hayo kama tulivyosema, na ni imani yangu kwamba pia Wakazi wenzangu watakuwa wamejipanga maeneo ya airport, Pasiansi, Rock City na maeneo mengine ambayo atafanya ziara, na matarajio yangu ni kwamba tutaonesha ukarimu na mapenzi yetu watu wa Mwanza kwa serikali yetu na kwa Mheshimiwa Rais wetu na makamu wa rais wake na waziri mkuu kwa kazi kubwa ambayo serikali hii inafanya katika kuboresha maisha ya wakazi wa jiji, lakini pia ya wakazi wa mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, hiyo ndio taarifa fupi ambayo nimeomba niwapatie leo asubuhi.